Ajaliwe pumziko la amani. Kristo mmoja yeye anamshukuru Mungu kwa mema yote anayompokea. Pia anaombea mabinti zake Mungu awafungue waweze kubadili ndoa zao. Pia anaombea marehemu wote wa ukoo huu na marehemu wote waliomo toharani, wajaliwe pumziko la amani. Kristo mmoja yeye anawaombea huruma ya Mungu marehemu Gloria Elias Mtara.
Nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohana. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu Tunaona jinsi gani wana wa Israeli walivyotoka utumwani Misri, walivyopitia jangwani mateso mengi, na baadaye tena wakapaswa wakapelekwa utumwani Babeli. Walichoka na mateso na safari ndefu, na mwisho walianza kujilaumu na kulaumu labda Mungu amewaacha. Lakini Mungu alibaki mwaminifu na ni mwaminifu, na uaminifu wake hauna mwisho. Alibaki katika kuwafuatia hata kuwarudisha tena katika nchi yao. Na walipofika katika nchi hiyo ya ahadi, waliweza kufanya hiyo sherehe ya Pasaka. Basi wakala mazao ya ardhi aliyowapa Mungu kwa kazi yao, na mana ilipopigwa kwa Mungu. Basi tunaalikwa na sisi sote kuweza kutambua katika safari hiyo ya maisha, Mwenyezi Mungu hatuachi kamwe. Licha ya madhaifu, licha ya harakati, licha ya changamoto na matatizo magumu tunayokutana nayo katika maisha yetu, ya familia, kikazi, kijamii, yawe ni magonjwa, iwe ni maskini, iwe ni mateso, vita, basi Mwenyezi Mungu yupo, anaona, anajua namna ya kutusaidia. Lakini ni ukweli kwamba anatoa nafasi kwa kila mmoja wetu kujitambua na kubadilisha mwenendo na moyo wake, kitaka kweli huo usalama na uponyaji unaotoka kwake Mungu. Hilo limekuwa ni jibu la Mungu kwa wana wa Israeli, bado ni jibu la Mungu kwetu sisi sote katika dunia yetu hii ya maendeleo. Tunachodaiwa sisi sote ni kufungua moyo wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia hiyo neema ya kuondokana na madhaifu yetu. Wapendwa, na ndio maana basi katika somo la kwanza tumesikia ujumbe huo, na basi katika somo la pili tunaona jinsi gani Mtume Paulo alifanya kazi katika Wakorintho alipopokea maajabu ya Mungu kwa kumsamehe yeye aliyekuwa muuaji wa kutosheleza. Yeye huyo ndiye anayesifia na kusema basi haoni fahari juu ya kitu chochote isipokuwa katika Mungu, na ndio maana alifanya mabadiliko makubwa, akahesabu mafanikio yote ya kidunia, furaha zote za kidunia, akahesabu kama maangamizi, akitumaini basi Mungu ndiye mwenye faraja na mafanikio ya kweli. Ndio maana aliweza kumsamehe uovu wake na kumjalia huo wito wa kutangaza wema na makuu ya Mungu. Basi yeyote anayekutana na Yesu Kristo kweli lazima atabadili moyo wake, tabia yake, maisha yake. Basi tunaalikwa kila mmoja wetu kupokea huo mwaliko wa Mungu katika maisha yetu, tukiachana na fikra zote kandamizi zinazochochea basi uonevu, lawama, kuhukumu wengine, ulevi, basi dhuluma zinazoharibu familia, jumuiya, masengenyo, umbea, majungu, ushirikina, uzinifu na mazoea mabaya ya dhambi. Kubali neema ya Mungu na kukutana na huyu Yesu, hakika tutafanikiwa. Basi tunaalikwa sisi sote na ujumbe wa Injili ya leo unaungana na ujumbe wa Dominika iliyopita juu ya huruma ya Mungu. Dominika iliyopita tuliona habari za mwana mpotevu na juu ya huruma ya baba yule mwema mwenye huruma. Na leo Aliweza kutambua kwamba katika sheria ya Musa basi iliandikwa, yeyote anayetenda jambo lililo dhambi juu ya uzinifu, kwa sheria ya mtu mmoja, wanaume na wanawake walipaswa kupigwa mawe hadi wafe. Lakini wao walitegemea tu ya Torati kwamba je, Yesu ataruhusu mwanamke apigwe mawe? Hata kulingana na utawala wa enzi hizo walioishi, na akakubali basi asipigwe mawe, basi watasema mnaisema nini? Mungu hana huruma na dhambi. Basi Yesu aliinama na kuandika chini, na walipozidi kumhoji alipojinyoa pia aliwasema tu neno moja, yule asiye na dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe huyu mwanamke. Matokeo yake basi wote waliweza kutambua uovu ndani ya mioyo yao, wakashtakiwa na dhamiri zao na wakaondoka mmoja mmoja. Basi tunaalikwa sisi sote kudumisha haki ndani yetu kwanza, ndipo tuweze kuangalia hali za watu wengine. Rehema na haki haviwezi kutenganishwa katika maisha yetu. Ukiwa na haki bila huruma, basi huo utakuwa ni ukatili ambao hautaleta mema yoyote. Tunaambiwa basi tuchukie dhambi na sio mdhambi, maana hakuna mkamilifu kati yetu wanadamu. Baada ya dhambi ya Adamu, sisi sote ni wakosefu daima na popote. Ndio maana Mungu aliona huruma kwa mwanadamu aliyemwasi, akamtuma Yesu Kristo awe kipatanisho. Na huyo Kristo anadhihirisha hiyo huruma ya Mungu. Ndio maana basi katika mfano huu anatufundisha jinsi gani Mungu anapenda wadhambi, lakini anachukia dhambi. Lakini sisi mara nyingi tunachukia wadhambi na kukumbatia dhambi yenyewe. Maana unamlaumu huyu kwa dhambi ile, bado unaendelea kutenda yale yale. Haki ianzie ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Ndio maana tunaambiwa tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Tusilaumu mtu yeyote, tusije nasi tukalaumiwa. Wapendwa, katika maisha tunao wadhambi wengi, wengine ni wa siri, wengine ni wa waziwazi, lakini hatuna haki ya kumlaumu mdhambi yeyote, bali ni kumshauri, kumwombea ili kweli neema ya Mungu imshukie aweze kujitambua na kuacha uovu wake, maana lawama tu hazijengi. Basi tunaalikwa nasi katika mwaka huu wa Jubilei takatifu kama mahujaji wenye matumaini, tudumu kuwa na matumaini katika huruma ya Mungu inayoonyesha katika maisha yetu. Nasi basi tuweze kuwa na huruma katika maisha yetu kwa kuwahurumia wadhambi na wakosefu, hata wale wakubwa kabisa wa wazi. Ndio maana jukumu la kanisa daima ni kukaribisha wakosefu wote wanaotubu. Kanisa linaweza kufananishwa na safina ya wema ambayo iko ndani ya mkosefu, wema au ubaya. Kanisa pia linaweza kufananishwa Hivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya Agano Jipya, agano itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika ushirika. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake aliyemfiwa, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Mtakatifu Paulo wa Msalaba, mteule wa Agano na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba, e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, wabeberu wote na watu wote unaowafanya.